Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Pale kando ya nyumba, lakini kaipita ile nyumba ile.
Eh.
Mimi ile gari nikaipaki huku nyuma chochoroni, sikukunja kona, nikaipaki nyuma.
Mm. Mm. Mm.
Ilikuwa nikunje kona pale, lakini kuchungulia namuona yule nazidi kwenda, mbona naiacha nyumba hapa? Nikajua yule hataki kuweka gari pale nje ya nyumba.
Chumbani eh.
Na hii gari hapa mimi nikairudisha reverse, ikawa nimeificha kwenye barabara, huku gari zinapita na kwenda zake. Nikamwambia yule Mwangola, nikamwambia no, let it go, but your girlfriend leave her inside the car. You must leave her inside the car. Nikamwambia yes. We don't going to play a music. We're going to the criminal activities. Akanielewa yani. Nikamwambia twende kucheza muziki, yani mambo ya
Wanaume tu.
outlaw, yani nje ya sheria hivi vitu tunavyovifanya sisi. Okay. Katoka. Mimi nakwenda naye Buju kishatoka kwenye gari kule, anaingia pale kwenye geti pale. Kamfuata Buju tukaingia ndani.
Mm.
Kaingia ndani mpaka ndani. Yule jamaa anafika namuona yule mshikaji.
Mm.
Kumbe yule jamaa kule alipomwambia aende kule, au sio bro eh?
Mm.
Alipotoka kule Blue Banana, kumbe alipitia kwake.
Mm.
Kupitia kwake kuna kitu moja kinaitwa bana.
Mm.
Kama gas lighter.
Mm.
Lakini hiyo bana pale ndani ya ile gas lighter ile ina wavu.
Mm.
Yaani hata kwenye mvua inawasha na
Mm. Ila rrrr, short ile.
inalia vibaya. Hiyo yawaka moto na gesi.
Ila short. Eh.
Inawaka kabisa kama jiko la gesi, inalia. Babsefu nikikuwekea hivi inachoma ujue. Nikitoa hivi kidogo.
Kidonda.
Inaitwa bana hiyo. Mara nyingi kama kule South Africa wananunua watalii wanaokwenda maporini.
Mm.
Yaani hiyo Babsefu naweza nikaiweka hapa kama kuna kopo la maharage au la samaki, unapashia hii.
Na ikaiva.
Linachemka. Yale maharage si yashaiva, unayapasha moto na hiyo inaitwa bana.
Mm.
Mvua inanyesha Babsefu kama unawasha sigara hivi.
Mm.
Haizimi hiyo. Basi yule jamaa alipokuja mle ndani akawa anaongea naye Kiangola yule jamaa. Wewe si umenikimbia na unga wangu wewe? Anaongea naye Kiangola ile mbaya, yule jamaa anakataa kwamba yeye unga hakuuza. Yeye unga pia kaibiwa alipoweka chimbo.
Chimbo.
Basi yule Mwangola akataa, akubali, unaambiwa akawasha ile bana ile. Taya.
Mm.
Yachemka, wacha anze kumchoma huyo.
Mm.
Anamchoma. Na mbali mchoma choma miguuni, choma choma humu kinoma noma. Mpaka mwisho nikamshika bega nikamwambia mjomba wewe, usifanye vitu kama hivi tena. Haya ni mambo ya madawa. Kwanza hebu tuonyeshe mzigo wetu uko wapi. Akanambia mimi sasa nenda kamfuate yule mke wangu ndani ya gari kule. Mwambie akupe mzigo nimekutuma mimi. Mimi nikatoka nikaenda kwa kwenye gari. Yule mwanamke kuniona akafungua mlango. Nikamwambia your boyfriend told me to come to take stuff from you. He say you know. Yule mwanamke akafungua pochi yake, akatoa kijimfuko kile kimefungwa vizuri na plastiki yake ngumu.
Mm.
Cheki hivi, kunusa. Nikafunga nikatia kwenye mfuko. Even me I can come. Nikamwambia no, you don't supposed to come. Just sit in the car. Lock your car. This area anybody can come to rob you. Lock your car. Akalock ile gari vizuri. Nikaenda tena mpaka kule ndani. Naenda tena kule ndani, yule Buju na Bunju amemwachia tena yule jamaa.
Mm.
Naomba akamchoma humu mpaka nguo kazi choma cho.
Mm.
Mchoma Babu Sefu kinoma noma.
Choma kinoma noma yule jamaa. Mimi naambia Buju, nyie mwamwachia vipi huyu? Anambia mimi Kajole, si wajua mtu anatoa hela zake na ukishamdhulumu. Nikamwambia hiyo hamna hiyo, kama hapo hapo panatosha. Nikamwambia wewe brother, enough now. Enough. From now on it's gonna happen another things. It's enough. You Bongo man, how come you protect Angolano? It's one nation with me. And we come one town. So him must do the shit from me. Anaongea Kiingereza sasa. Nikamwambia we don't know about that. You say we must bring him here. So we must know this is our house, is not your house. When him is gonna die here, who going to the court? Is us, is not you. So from now, what you going to do, Bongo man? Nikamwambia from now, and you what you want to say? Pale pale anambia, me is enough. I already burning, but I was want to take the eyes off. Eti nataka kumtoa macho.
Mm.
Na hiyo bana kweli Babu Sefu ikiwekwa kwenye jicho, inatoboa.
Mm.
Yaani ile na kama vile ile nini ya kukatia gesi ile inavyorusha moto wake ule.
Gesi. Ah. Ah.
Anadjust tu hapo. Babu Sefu ina nguruma hiyo. Huwezi amini. Yaani anachoma na nguo yake, akiweka hivi dakika 2 tu, akiweka hivi sekunde, kigusa hapa.
Na ameshaiva.
Yaani alikuwa anamchoma na ile bana tu, anamkita. Anapiga makelele anachoma. Yaani Babu Sefu hivyo yote mimi nilivyorudi tu na ule unga pale ndani. Nikamwambia sasa hivi hapa inatosha.
Taka mchukue ende naye kwake huko.
Ukitaka huyu uondoke na, kama huwezi kuondoka naye sitaondoka naye na tutakwenda kumwacha aende za.
Mm.
Bongo man, what you doing and me I give you a lot of money. Nikamwambia it doesn't matter a lot of money. Your money can buy something but you never buy the soul of human being. Unaweza kununua kila kitu lakini huwezi kununua roho ya mtu, ya binadamu.
Mm.
You Bongo man, now you talking like that. Nikamwambia yes, we can talk like that. What else you want? Sasa naona sasa mimi nimesha change yani. Alafu kule nilipokwenda ule mkewe Babu Sefu, alipofungua ile pochi. Hela kibao Babu Sefu. Nikapia sana mimi nishaanza kumtamani sasa.
Mm.
Lakini vile alivyoona naongea naye sasa ikabidi yeye akatulia. So Angolano, you're gonna take this, you're gonna take your brother to hospital?
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
No, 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 I can't take him. If I take him, I'm going to kill him. Yani kama atamchukua anaenda kumuua.
Muua.
Nikamwambia no, you can't do that, bro. You can't do that. You see what the time now? The 7 o'clock in night. 1 o'clock. 1 o'clock in night. Saa 7 hiyo kamili usiku. Nikamwambia Buju, nini kinachoendelea? Kumsachi yule jamaa mfukoni tunamkuta na 1500, na 1500 pale dukani kwake.
500.
Tukamwambia mjomba, amwambia mimi Kiingereza sasa.
Mm.
You know brother, now is enough. He never do nothing to you. Brother Angolano, now you can go. Buju, msindikize huyu jamaa akapande gari kwake. Hataki. Kwa sababu kaja sikishalewa kule baa.
Mm.
Hataki. Sasa tuamenyana naye, tumtoe pale nje, kumbe ndani kule watu washaru wenyewe, yule mama Kikalad na watoto wake wawili wa kike na kaka yao wa kiume wamesharu.
Washarudi. Washarudi.
Mara tumsikia mama kule anapiga makelele, Mohamed Buju, Mohamed Buju. Buju atuambia mama ukisharudi. Basi yule jamaa hataki, naomba alimpa bata moja tu. Wow! Bongo man, you start to hit me. Naambia Close your fucking mouth. Akanyamaza kimya. Go out. Bunju akamshika ametoka naye nje. Katoka naye kweli mpaka nje barabarani. Buju anaulizwa kule na mama na yule mama ambia, mimi nimekuja na ndugu zangu bwana wamekunywa. Ndo hao wanato yule mama anachungulia kwenye kipazia. Mbele Bunju ndo kamshika yule mshikaji anatoka na nje.
Natoka naye nje.
Buju akafungua mlango wa mbele kule, akatoka na mlango wa mbele. Wakawa wamemchukua yule mshikaji mpaka kwenye gari yake. Akamwambia, so now you can go. What you going to do with my brother? Ambia, it's not your brother. You do a lot of shit to him and then you say your brother. He's not your brothers. One nation, but you not your brother. Okay, we're gonna see. Tukaambia, we will not see, you will going to see, not us. Tunaambia kawasha Polo yake ile. Volkswagen Polo GTI ile, akawasha akaondoka kwa makelele mpaka kule nyumbani na msiki. Naona Buju na Bunju hao wakarudi. Na nikajua ule vipi? Unga na akakupa, nikamwambia unga huu hapa. Nikautoa ule unga, kuutoa unga Buju naye akaenda akatoa skeli ya kupimia ile. Kuweka kweli gramu 180 ule unga. Pale pale tukachukua foili kabla hatujamfungua yule jamaa, tukachukua foili tuangalie unga wa kweli wa uongo, tukaweka kwenye foili tukachoma choma hivi kuangalia unga wa kweli, sema unga wa kweli.
Yaleta.
Kamgeukia yule jamaa mbele sasa, Babu Sefu kalia mpaka kalia. Najua kilichofanyika. Babu Sefu acha vitu vingine. Naona mdomo tuliushindilia tambara lile shati. Najua shati la mtu kama mimi lote liliingia mdomoni, ilikuwa tunalishindilia na bisibisi. Yaani kaka shati tumelishindilia mdomoni mpaka yani anahema kwa pua tu Babu Sefu. Yaani hawezi kung'ata, shati lote limepotea mdomoni. Yaani kwamba asipige kelele humu kwa watu.
Kwa watu.
Basi yule jamaa alikuwa anatokwa machozi tu yule jamaa anavomcho. Mimi roho yangu inaniuma Babu Sefu. Mpaka baadaye nikamwambia Bunju, mimi namtoa shati huyu mshikaji. Nikamwambia wewe funga mdomo wako. Funga mdomo. Au amini, yani ukipiga kelele hapa hapa sisi tunakupiga sindano ya sumu. Dead.
Mkwala huo.
Au nataka uione sindano ya sumu. Mimi nikaenda ndani kuna bomba la sindano. Buju sometime anajidunga yeye mwenyewe sindano.
Yeah.
Nikakojoa kwenye kikombe kile tu. Afu nikaunyonya ule mkojo. Si mwekundu mkojo wa unga. Afu ndo nikaja na ile bomba, nikamwambia unaona hii ni acid. Kipiga kelele mimi nakukita moja ya shingo na sukuma yote hii. Nitakwenda kukutupia mbele huko. Basi jamaa alimtoa shati, kumtoa ile shati. Anahema kama katoka wapi sijui. Alafu jasho linamtoka zile sehemu zote Babu Sefu zimekuwa nyekundu. Yaani nyekundu mpaka nyama imefanya kuchukuliwa na ile bana, sina mdomo ile. Sasa yeye alipokuwa anatitimiza hivi moto, ile ya moto inaingia kwenye nyama, akitoa hivi inatoka na nyama.
Na nyama.
Akiingiza tena kwingine hivi yaingia vile kile mdomo ule ile bana yaingia mpaka ndani ya nyama, akitoa hivi. Yaani kamweka vitundu tundu. Yule jamaa anamwambia bwana, kama mimi tunaongea na Kiingereza, anambia you know my brother. Your brother say we must capture you. And when we will capture you, we're going to call him. And him is going to give our what we need. So you're ready to give us. But you must know, we are not a killer. If you've been supposed to be killer, you even here now, we can put you in the bag and then we're going to throw away. But we don't do that. We are the Muslim. So from now on, where are you going to go? Brother, me, I don't know where I'm going to go. Even now, I don't know where I'm gonna go. Nikamwambia, you see what we going to tell you? We will take you from here until mining bag. They are mining bag. There is a emergency hospital they call Josta Hospital. You ever passed that area? No, my Bongo man, I don't know. So when we take you front of that hospital, we're gonna leave you. When we leave you, go inside the hospital. When they're going to see what is happened, they're going to help you to the hospital. Really, Bongo man? Na mimi namwambia true, I tell you brother. Okay, Bongo man, let's go.
Kamchukua.
Nimetoa ile mfuko, lakini ile dereki lile hatujamfungua kwenye mikono, tumemfungua kwenye kiti tu, akasimama mwenyewe.
Kamba.
Aliposimama lakini anachechemea Babu Seif, yani yule jamaa akachoma mpaka humu kwenye mishipa.